Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka vyanzo mbalimbali vya kuaminika, msanii Diamond Platnumz ambaye alikuwepo nchini Uingereza katika jiji la London katika ukumbi wa Royal Albert Hall akijaza ukumbi akifanya performance yake ya nyimbo mbalimbali na kuelekea Manchester United akifanya performance na msanii Jux. Sasa amemalizana na Uingereza, ataingia katika nchi ya Marekani. Marekani ataenda kufanya show za Summer Justice ambazo ni show kubwa ambazo zinafanyika nchini humo kila mwaka zikiwakutanisha mastaa mbalimbali kutoka nchi mbalimbali nchini Marekani. Diamond Platnumz itakuwa ni show yake moja kubwa. Sasa show za Summer Jam nchini Marekani ni zipi? Marekani wanaadhimisha kutanisho la wasanii mbalimbali ambazo zinafahamika kama kutanisho la Hot 97 Summer Jam kwa mwaka 2025 litafanyika mjini New York Juni 20, 2025. Mahali pa kufanyikia ni Prudential Center, New York, ambapo wasanii mbalimbali kutoka nchini Marekani na wasanii mbalimbali kutoka duniani watakuwepo wakiadhimisha show za Summer Jam ambazo zimeanzishwa mwaka 1990. Kwa Ujerumani, show hizi zinafahamika kama Summer Jam Festival ambazo wasanii mbalimbali wanakusanyika wakiwamo wasanii wa reggae pamoja na wasanii wa dance hall pamoja na wasanii wa Afrobeat. Tarehe 4 mpaka tarehe 6 Julai 2025 Ujerumani zinafanyika, huku zikifanyika katika ukumbi mbalimbali ikiwamo ukumbi wa DJ Louis, DJ Lion. Katika tamasha hilo wasanii mbalimbali watakuwepo nchini Ujerumani. Sasa wenyeji watakao kuwepo katika show za Summer Jam nchini Marekani ni moja kati ya wasanii anayefahamika kama Ghana, mwingine anafahamika kama Glorilla, mwingine anafahamika kama G-Rule ambaye atakuwepo nchini Marekani akiambatana na msanii Diamond Platnumz katika show hizo. Show hizi zinawakutanisha wasanii wakubwa duniani wakiwamo wasanii mastaa zaidi nchini Marekani. Je, unaonaje mtazamo wa mziki wa Bongo Flava, uelekeo wake unauonaje kwa ujumla? Hii ni Flow Updates, Flow Habari. Subscribe, comment, like, share, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu.